Infidélité ni nini? Utakuwa unakosea wakati unasema infidélité ni pepo. Utakuwa unakosea wakati utasema infidélité ni tamaa. So, acha nikusaidie. Infidélité ni wakati ambapo mwenzako na mwenzako unakuta tabia ndani yake hazianze kupatana ama hazieleweki. Unaona mtu mwenye anafanya infidélité, unaweza angalia mtu kwa wadada ambao wanaangusha wengine. Unaangalia mtu unamuonesha maparties, ndio kaka atakutamani, atakutongoza hata kama ni marié. Sasa akishaanza kuishi na wewe, tabia zitakutana na wewe, anaanza sasa comparer. Ni tafadhali Cecilia, tafadhali wangu, tafadhali kuliko huyu ni chuma ulete. Haila haiko infidélité. Infidélité alitamani. Maana ni kusema infidélité ni wakati tabia na huyu na huyu hazianze kuelewana. Msiko mnadanganya infidélité. Si unajua mtu anaweza kuwa infidèle kulingana na comportement ya mwenzake anaanza kumuonesha. Usidanganyie tamaa. Tamaa inaweza pousser mtu kupenda ama kutamani, lakini haiwezi pousser mtu, haiwezi encourager mtu kuendelelea katika hicho alichokitamani. Ni tabia ndo zinaweza pousser mtu kuendelelea katika hicho alichokitamani. So infidélité haiko tamaa, infidélité haiko pepo. Que Dieu vous bénisse.